Jina naitwa Emmanuel Ndunguru, ni afisa mtendaji wa kata ya Mitumbati. Kata yetu ina jumla ya vijiji vitano, ambapo shule za msingi ziko tatu zenye wanafunzi wasiopungua 1000 kwa shule zote. Ni shule ya msingi Mwenge, shule ya msingi Mitumbati na shule ya msingi Maziwa. Katika kata yetu tuna mradi wa ujenzi wa sekondari kwa ajili ya wanafunzi ambao wanafaulu kujiunga na elimu ya sekondari. Kwa sasa hatuna sekondari hapa. Sekondari tunayotegemea ni sekondari ya kipaumbele. Kwa wanafunzi wetu wakifaulu, basi wanalazimika kusafiri umbali wa muda mrefu mpaka kuweza kuifikia shule ambako iliko. Ni wastani wa kilomita zisizopungua 10 mpaka 11 kutokana na kijiji kilipo. Kwa hiyo tupo katika mchakato, mradi unaoonekana hapo ni ujenzi wa sekondari ya kata. Mpaka sasa hivi tumefikia hatua hii ambayo ni ya kufunga linta, na hii ni kwa nguvu za wananchi. Katika ziara ya mkuu wa wilaya aliweza kutuchangia mifuko 30 ya simenti, lakini pia kupitia mfuko wa jimbo tuliweza kupata milioni 2 ambayo ilitusaidia kama msingi wa kuanza kufyatua tofali mpaka hapo tulipofikia. Wananchi wanaendelea kujitolea kwa nguvu kuchimba msingi, wamechimba wenyewe, wanaleta mchanga, wanaleta kokoto, wanaleta maji. Wengi wanaacha shule njiani kutokana na hii changamoto, kutokana na changamoto ya shule kuwa mbali, kila siku waende shuleni na kurudi. Kwa hiyo unakuta wanafaulu wengi, lakini wanaomaliza kidato cha 4 wanakuwa wachache sana kutokana na changamoto hiyo.
Kwa jina bwana naitwa ndugu Alphonse Julius Malolo wa kata ya Mitumbati. Namshukuru tu mtendaji kata wa kata ya Mitumbati, baada ya kuja ametupa hamasa kubwa na tumepokea hamasa, akituelekeza jambo swala la kujitolea tunajitolea, swala la kukusanya kokoto na tunakusanya kokoto. Kwa hiyo sisi yule mtendaji kata ndio ametupa hamasa kubwa. Na pia tunamshukuru Hashim Komba, alituunga mkono kwa kutupa mfuko 30 ya simenti. Na tunaiomba tu serikali yani itusaidie, ituunge mkono ili watoto wetu waweze kusoma kwa umbali mfupi kutoka kule kipaumbele mbali sana.
Pale mwenzio kamkuta ndugu yake nenda kamwite kafanyaje, ukamwelekeza kalete kitabu. Ndugu yake alikuwa anaenda hapo hapo, mimi nilivyokaenda kwa kaka yake.
Kwa hiyo tunaomba sana serikali ituunge mkono.
Kwa jina naitwa Fatuma Alfani Membe, ni mkazi wa kata Mitumbati, kijiji cha Mitumbati B. Shukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Komba pale kutuletea ile mifuko mpaka tumewezesha kufikia hatua ile pale. Ninaiomba kama serikali.